Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, natumaini utakuwa uko vyema kwa wakati huu na kukaribisha tena katika kipindi kingine cha kufahamu mambo mengi yanayohusiana na sayansi, teknolojia pamoja na habari za anga kupitia hapa hapa chaneli yetu ya Fahamu Zaidi Online, na mimi nikiwa wako mtayarishaji naitwa Ezra Robert, ambaye nakuletea taarifa hizi kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili inaweza kukuelewesha wewe mtazamaji na kufahamu mambo mengi yanayohusiana na sayansi na teknolojia, haswa katika swala zima la unajimu. Na leo tunaenda kuzungumzia mambo 10 ya kufahamu kuhusu sayari ya dunia. Kama tunavyofahamu, katika mfumo wetu wa jua kuna sayari 8, lakini wakati hivi zikiwa zinahesabika sayari 8, tutaanza kujadili sayari moja hadi nyingine, na leo tunaenda kujadili sayari ambayo ni sayari ya tatu kutoka katika mfumo wa jua, na sayari hii ikiwa tunaizungumzia ni sayari ya dunia ambayo kwa Kiingereza tunaweza kuiita Earth. Sayari yetu ya dunia ni sayari ya tatu kutoka katika jua na ni sehemu pekee tunayojua hadi sasa inakaliwa na viumbe hai. Wakati dunia ni sayari ya tano kwa ukubwa katika mfumo wa jua na ni ulimwengu pekee katika mfumo wetu wa jua una maji ya kioevu juu yake na kuwa kubwa kidogo tu kuliko Zuhura na iliyo karibu sana na jua. Dunia ndiyo kubwa zaidi kati ya sayari 4 zilizo karibu zaidi na jua, ambazo zote zimeundwa na mwamba na chuma. Jina la dunia lina angalau miaka 1000. Sayari zote isipokuwa dunia ziliitwa baada ya miungu ya Kigiriki na Kirumi, walakini jina dunia ni neno la Kijerumani ambalo linamaanisha ardhi. Mambo 10 unayohitaji kuyafahamu kuhusu sayari yetu ya dunia. Tutaanza na jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni kupima. Ikiwa jua lingekuwa refu kama mlango wa mbele wa nyumba yako, kwa kawaida dunia ingekuwa na ukubwa katika mlango huo, ukilinganisha na mlango huo, ukubwa wa nikel. Nikizungumzia nikel, ina maana ni punje ndogo ndogo sana, niko, ambayo ni punje kama ya mtama. Kwa hiyo jua ni kubwa kuzidi dunia yetu. Jambo la pili, mwamba wa tatu. Dunia inazunguka jua letu la nyota. Dunia ni sayari ya tatu kutoka kwenye jua kwa umbali wa maili milioni 93 ambayo ni sawasawa na kilomita milioni 150. Jambo la tatu, dunia inapogeuka siku moja duniani ni masaa 24. Dunia hufanya orbit kamili au kumaliza mzunguko wake wa kuzunguka jua kwa wakati au muda wa mwaka kwa wakati wa dunia katika takribani siku 365. Jambo la nne, tuko juu yake. Dunia ni sayari yenye miamba, yenye uso thabiti na wenye nguvu na milima makorongo, tambarare na zaidi. Sehemu kubwa ya sayari yetu imefunikwa na maji. Jambo la tano, kupata hewa ya oxygen na kupumua kwa urahisi. Anga hewa ya duniani ni asilimia 78 ya nitrogen, ambayo asilimia 21 ya oxygen na asilimia 1 tu ambayo ina viambato vingine sawa kamili ya kupumua kwa urahisi na kuleta Hali ya oksijeni safi ambayo inatusaidia viumbe hai kuweza kuishi. Jambo la sita, dunia ina mwezi mmoja. Ni tofauti na sayari zingine ambazo tutakuja kuziona na kuhesabu miezi yao iliyopo katika sayari zingine, lakini dunia yetu sifa yake ni ya ina mwezi mmoja. Namba 7, dunia yetu haina petro. Yaani dunia yetu haina kisahani ambacho au kimzunguko ambacho kimeweza kuishikilia wakati ikiwa inazunguka. Dunia yetu haina pete kwa maana nyingine. Namba 8, sayari ya obita. Vyombo vingi vya anga vinavyozunguka huchunguza dunia kutoka juu kwa mfumo mzima, kuchunguza angahewa, bahari, barafu na dunia na sehemu yenye miamba migumu. Vyombo vyote hivi vinatokea katika uso wa dunia, na dunia ndio inayoruhusu vyombo kutoka na kuweza kurudi. Dunia pekee ndiyo sayari ambayo inawezwa kusomwa, yani kuonyeshwa yenyewe na vyombo vyake ilivyovituma angani na kuonyesha sayari zingine. Sifa namba 9, dunia ndiyo pahali penyewe panaporuhusu viumbe hai kuweza kuishi. Dunia ni mahali pazuri pa kuishi kama tunavyojua, lakini ni tofauti na sayari zingine. Dunia pekee ndio inaweza kuruhusu uhai kwa 100%. Namba 10, ngao ya ulinzi. Dunia yetu, angahewa yetu hutulinda dhidi ya meteoroids zinazoangukia kutoka katika anga la mbali, ambazo nyingi huvunjika katika angahewa yetu kabla hazijapiga juu ya uso wa dunia, na hivyo kuifanya dunia kuwa tofauti na sayari zingine ambazo zimekuwa zikiwepo katika mfumo wetu wa jua. Dunia pekee ndiyo angahewa lake ambalo lina uwezo wa kusagasaga meteoroids na comets zote ambazo zinakuwa zinashuka katika uso wetu wa dunia. Na katika uso wetu wa dunia, vikiwa kabla havijafika, angahewa huwa linamaliza kutokana na gesi iliyopo huko juu ambayo huwa inafanya kuimeng'enyua au kumeng'enya lile asteroid au meteoroids ambayo inakuwa inaangukia kuelekea katika uso wetu wa dunia, na hivyo dunia kuweza kudumisha ulinzi na usalama angahewa lake ambalo ni thabiti na imara. Haya ndiyo mambo 10 unayotakiwa kuifahamu kuhusiana na sayari yetu ya dunia. Na sasa katika kipindi kitakachofuata tutakuja kuzungumzia kuhusiana na sayari nyingine na mambo yake muhimu 10. Na ikiwa dunia ni sayari ya tatu, na sasa tutaanza kuangalia sayari ambazo zinafuatia katika upande wa kushoto, yani sayari zinazoelekea katika jua, na sayari zingine zinazokuwa zimebakia kuelekea upande wa kulia ambazo ziko umbali na jua. Ni mimi wako naitwa Ezra ambaye nimekuletea kipindi hiki cha kufahamu dunia yetu, mambo 10 yanayoifanya uweze kuijua dunia, sayari ya dunia na sifa zake muhimu ambazo zinaifanya tuweze kujivunia kuwa na dunia hii. Kama ndio mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, tafadhali naomba bonyeza subscribe maneno mekundu chini ya video hapo, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Alafu like na kucomment, share katika magrupu na marafiki pia waweze kujifunza elimu hii. Na kukaribisha sana, jiunge pamoja na mimi kwa wakati mwingine katika kipindi kinachokuwa kinafuata kwa kubonyeza alama ya kengele. Endelea kubaki pamoja na sisi, ni kuage kwa wakati huu, nikwambie karibu tena kwa wakati mwingine. Bye bye.